Naam.
Mnaitazamaje mechi hii wakubwa Simba na Ruvu Shooting?
Na Maulid, mechi ya mwisho ambayo walikutana kwenye ligi manake Simba alipata ushindi wa goli 3-1.
Ndio, tupe kumbukumbu yao.
Ngoma ilipigwa Kirumba pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo anakutana tena katika FA, uwanja tofauti kwa Mkapa.
Mm. Mm.
Oscar, tuanzie hapo. Mara nyingi naona Ruvu na Yanga na Simba wanapokutana, Mohamed Makaka golikipa wa Ruvu huwa ana save sana, lakini mwisho wa siku matokeo yanakuwa mabaya upande wao.
Hakuna timu yoyote ile duniani ambayo inaweza ikafanikiwa kwa kumtegemea tu mlinda mlango kila siku kuwa kwenye kiwango chake cha asilimia 100 na kuweza kusonga mbele.
Mm.
Ruvu kama ambavyo Ahmed Ali amezungumza, moja kati ya vitu ambavyo vinafanya mchezo huu kuwa mgumu ni mkuu wa benchi la ufundi wa Ruvu Shooting, unamzungumzia Charles Boniface Mkwasa. Ni mtu ambaye anaifahamu Simba sawasawa, anafahamu ubora wa Simba na anafahamu namna ya kuassemble timu yake kwenda kutafuta matokeo. Kama utakumbuka msimu uliopita wakati Simba anafungwa na Tanzania Prisons kule Mandela Stadium, mechi iliyofuatia alikuja Dar es Salaam kucheza dhidi ya Ruvu Shooting akafungwa, akawa anapoteza mechi ya pili mfululizo. Anakwenda kwenye FA, ni mchezo wa tofauti, na kwa bahati mbaya Ruvu Shooting pia hawako kwenye kiwango bora. Moja kati ya maeneo ambayo hawafanyi vizuri ni idara yao ya ulinzi. Ruvu ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote kwenye Premier League ya msimu huu, wamesha concede magoli 21. Wanakwenda kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, moja kati ya timu ambayo inajitafuta washambuliaji wake kuhakikisha kwamba wanarejesha makali yao. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba Simba inaweza ikateleza, lakini bado inao watu ambao wana uwezo wa kukupa matokeo muda wowote. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, na hii inatokana zaidi na aina ya wachezaji waliopo kwenye idara ya ushambuliaji ya Simba pamoja na kustruggle msimu huu, pengine hatuone magoli mengi yakifungwa, lakini bado ni watu ambao kwenye nafasi chache wanazotengeneza wana uwezo wa kuadhibu. Tuliona kwenye mchezo wao dhidi ya wa Ivory Coast ASEC wakifanya vizuri, lakini mtu kama Chama alipata muda wa kupumzika, hakuwa sehemu ya mechi kama ile.
Asante. Mm.
Kwa hiyo you expect kwenye mechi ya FA na kwenye mechi za Premier League Simba watahitaji huduma yake. Amecheza kwenye michezo minne tayari, tunamwona ni mchezaji ambaye amehusika kwenye upatikanaji wa magoli manne, maanake ana wastani wa kutengeneza au kufunga bao kwenye kila mechi ambayo ameshuka dimbani. Ni mchezo mgumu kwa Ruvu Shooting na hasa kuikabili idara ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Timu kama Simba, Ruvu wanatakiwa wafanye nini ili waweze kupata matokeo mbele ya Simba?
Cha kwanza ni kuzuia, yani lazima uinyime nafasi Simba. Ukifanikiwa kuweza kuwazuia na timu kama Simba unapoweza kuwa hold walau kwa dakika 45 za kwanza Simba pasipo kupata bao, kuna uwezekano mkubwa watu wakawa frustrated na Maiso kama ambavyo amezungumza. Huu ni wakati ambao Simba anacheza mechi mbili kwa wakati mmoja, yani sio tu anacheza dhidi ya Ruvu Shooting, at the same time Simba anapanga mipango ya mechi yake ya kimataifa ambayo inafuatia kule, kuna safari ambayo iko katikati. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji anaweza naye pia asiweze kuofa kwenye mechi kama kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting kwa asilimia 100 kwa sababu anataka awe sehemu ya timu ambayo itaenda kucheza mchezo wa kimataifa miwili ambayo Simba anaenda kuicheza ugenini. Kwa hiyo kuna mechi mbili ndani ya mechi moja. Ruvu Shooting cha kwanza ni kuzuia Simba kuto kufunga mabao na hasa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini Charles Boniface Mkwasa ni moja kati ya watu ambao wanajua namna ya kucheza mechi kama hizi kwa frustrate Simba wanaweza wakacheza counter attacking football, pata nafasi moja nafasi mbili, wakaweza kuconvert. Baada ya hapo ukaweka watu 10 nyuma ya mpira, una uwezo wa kuwazuia. Tumewahi kuiona Simba ikifungwa kwenye mtindo huo.
Mm.
Haya.